Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jioni ya leo tumepata nafasi ya kumtembelea mzee wetu, muasisi wa chama chetu, Mzee Edwin Mtei hapa nyumbani kwake, na tumepokelewa na familia yake na rafiki yetu Mashinda, tukiwa na naibu katibu mkuu Amani Golugwa, mwenyekiti wetu wa kanda na mwenyekiti wa mkoa. Tumefurahi kumkuta mzee akiwa anaendelea kupata huduma nzuri na yuko kwenye afya nzuri. Tumemuona na tumefurahi sana. Actually tumekuja kumwambia kwamba taasisi aliyoianzisha yeye leo ni baraka kwa watu wengi sana kwenye nchi yetu hii. Kwa hiyo Bwana Mashinda, tunakushukuru sana kwa kutupokea na kutukaribisha hapa nyumbani kwa mzee, na tukwambie chama chetu kiko pamoja na nyie na uongozi wetu wote mpya. Naleta salamu za mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu na katibu mkuu kwa Mzee Mtei. Mzee Mtei alisajiliwa kidigitali, kadi namba 1 ya chama chetu anayo ni ya Mzee Edwin Mtei. Kwa hiyo tutaileta kwa heshima kabisa na hafla ya kuikabidhi, kwa sababu kwa kweli amejenga taasisi ambayo imekuwa faraja kwa watu wengi, na ahadi yetu kama viongozi wapya ni kwamba tutailinda na kuipigania taasisi hii ili malengo waliokuwa nayo wazee wetu hawa ambao wengi kwa kweli wametangulia mbele ya haki, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kumlinda mzee, ana miaka 93. Aendelee kuwa na afya ili ashuhudie hii taasisi aliyoianzisha inafika kileleni kabisa kwenye uongozi wa nchi yetu na iweze kuleta maendeleo na mafanikio aliyotarajia wakati wanaianzisha. Asante sana. Kushukuru sana Bwana Mashinda.